Ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka viongozi wa kata na vijiji kuunda vikundi vya ulinzi katika maeneo yao ili kushirikiana na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama hapa nchini.
IGP Sirro ameyasema haya jijini Dar es Salaam wakati akipokea msaada wa magari mapya manne yaliyotolewa na kampuni ya Haval ya nchini China kwa lengo la kusaidia ulinzi na usalama nchini. Taarifa zaidi na Godfrey Mbuya.
Ni hafla ya makabidhiano ya magari manne mapya baina ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na meneja msaidizi wa kampuni ya Great Walls Motors GWM ya China Mr. Liu. Akizungumza katika hafla hii, Liu amesema lengo ni kuunga mkono juhudi za jeshi la polisi hapa nchini katika suala zima la ulinzi na usalama.
各位来宾、女士们、先生们，非常感谢能够参加这 个仪式。
Kwa upande wake, IGP Sirro ameishukuru kampuni hiyo kwa msaada wa magari hayo na akatumia fursa hii kutoa ujumbe kwa viongozi wa kata na vijiji hapa nchini.
Swala la ulinzi wa umma ni jambo la msingi sana. Swala la vikundi vya ulinzi shirikishi ni la msingi sana. Kwa wenzetu, kwa mfano Kibiti, Ikwiriri, kule ambako nimepita pita sana, yale maeneo yanatakiwa watu wajilinde, kwa sababu ni mahali ambako hata pikipiki ya polisi haiwezi kupita, na ni maeneo kidogo yako mbali sana. Kwa hiyo ulinzi ule utasaidia, na sio Ikwiriri Kibiti peke yao, lakini kwa nazungumza ni nchi nzima.
Aidha, IGP Sirro amesema hali ya usalama katika mkoa wa Pwani hususan wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga inaimarika na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano.
Lakini mtataka pia nizungumzie kidogo kuhusu swala la Kibiti. Tunakwenda vizuri vizuri sana, na si kawaida yangu kusema sana, lakini sio muda mrefu tutakuwa na majibu. Niwapongeze sana wana Ikwiriri, wana Kibiti, wanatoa ushirikiano sana sana sana. Kama nilivyosema, sisi wa Tanzania hatujazoea vurugu za namna ile.
Wakati huo huo, kampuni ya GWM imemkabidhi gari jipya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kumuunga mkono kwa namna anavyowajibika katika kutetea wananchi na kuhimiza maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya makabidhiano ya gari hilo, Makonda pamoja na kuishukuru kampuni hiyo amesema gari hilo litapigiwa kura na wakazi wa Dar es Salaam ili kupata idara itakayopewa gari hilo kwa lengo la kuwahudumia wananchi.
Nyinyi ndio muamue gari hii iende wapi. Ndani ya muda mfupi wa siku mbili tatu zijazo nitatoa namba maalum ambayo kila mwananchi atatuma message, na baadhi ya TV zimeshakubali kuitangaza. Kila mwananchi atatuma message kusema gari hiyo angependa iende idara gani, na sababu tu ya kutaka idara hiyo iende, namna gani ambayo hiyo idara inakuhudumia. Maana kama ni idara ya afya, sema unahudumiwaje kwenye idara ya afya. Kama wanakuhudumia vizuri, basi tuma message kusema gari hii nataka iende kitengo cha afya.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukiwa tunasalia hapa jijini Dar es Salaam, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amerejea nchini leo mchana akitokea Addis Ababa, Ethiopia, ambako alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU ambao umemalizika hapo jana.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, makamu wa Rais Samia amepokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali ambao wameongozwa na mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva.